Karibu kwa taarifa zetu za KTN leo. Jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji mwenzangu wa ishara ni William Sila. Mapenzi hayana mipaka ya dini, rangi au hata ukwasi. Kauli hii imejitokeza wazi katika kijiji cha Nangina huko Webuye, ambapo wapenzi wawili wamewashangaza wengi kwa kuwa na uhusiano wa aina yake. Sarika Patel mwenye asili ya Kihindi amempenda Timothy Khamala kwa miaka 4 ambaye ni Mbukusu. Mwanahabari Francis Ontomwa anatusimulia hadithi ya mahaba baina ya Sarika na Timothy.
Okay, aliingia kazi siku ya kwanza, alikuwa ameanza kuosha gari na mimi nikimingilia kuwa how can two people wash one car? That was our first conversation.
Kipendacho roho ni dawa ya mahaba, ndoyo maradhi upeo. Mwimbaji mashuhuri wa rumba samba Omar Mapangala naye akasema katika wimbo wake wa Marina, siku hizi Mchina, Mjapanisi, Mwafrika huoana. Maneno yakishahibiana na mapenzi baina ya Sarika Patel mwenye asili ya Kihindi na Timothy Hamala kijana barobaro kutoka jamii ya Bukusu.
I'm in love and I fell in love with a boy called Timothy M. Kamala. I met him when he came to work in my place and we've been in a relation of 4 years.
Nimemuona kuwa mtu mwingine tofauti. Ana culture ile ya Wahindi. Ni vile ni msichana mwenye anakiti kama Africa, yani kama tu normal tu.
Katika chumba hiki duni, mapenzi ya wawili hawa yalipata mabawa. Muda mfupi tunapowasili mahali hapa, tunaelezwa kuwa jamaa za Sarika mwenye umri wa miaka 24 walikuwa hapa kumhamisha kwa lazima kutoka kijiji hiki. Lakini Sarika ni nani? Katu hasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini.
Just because he's an African, he's a different color, he's a different culture, that's why they're against this relation.
Ni mwana wa mfanyabiashara mtajika katika eneo la magharibi ya Kenya, lakini hili halikuziba macho yake alipokumbana na sabuni yake ya roho.
Kuna ndugu yake mmoja alienda kwake kama anaoga na akaiba simu yake na akapata namba yangu ndani. Hapo hapo jioni, kitu saa 1 jioni, akapiga simu.
And then slowly, slowly nikaanza kumfuata, nikitafuta namba yake, nikijaribu kuongea naye. Pole pole tukaanza, tukaingia kwa urafiki and urafiki ikachange kwa mapenzi.
Sasa amemchukua mwana wa Timothy wa ndoa ya kwanza kama wake binafsi. Uhusiano wake na mamake mkwe vilevile ni wa kutamanika.
Amenipenda, nilikuwa mgonjwa wa ajabu. Akakuja hospitali, kanipeleka hospitali.
Kijiji chote sasa kimeachwa tutwe na matukio haya, na mzee huyu hakukosa wosia kwa wakwe zake wa Kihindi.
Ng'ombe ziko kila mahali hiko, hakuna mtu kutisha hapa butu. Na hao wakome kukucha hapa kuhangaisha mlamwe yangu.
Mapenzi baina ya Sarika na Timothy yamewashangaza wengi hapa katika kijiji cha Nang'ini, lakini wawili hawa wanasema katu hawatarudi nyuma. Francis Ontomwa, KTN Leo, katika kijiji cha Nang'ini, Webuye.
Nafurahia kuwa leo tumeanza taarifa zetu na tabasamu, lakini tukibadilisha mkondo sasa kwa taarifa nyingine ya mapenzi, lakini haya yaliishia na majonzi. Afisa mmoja wa upelelezi amemuua mkewe kwa kumpiga risasi kichwani na kisha kujiua nyumbani kwake katika mtaa wa Kamiti Kona katika kaunti ya Kiambu. Mary Kilobi ana taarifa kamili.
Ni kisa kilichowashangaza wengi, nyuso za huzuni zikionekana bayana, tukio la mauaji likitekelezwa katika nyumba hii, wengi wakibaki kunong'onezana kuhusu kilichojiri.
Pia hawa wamegombana. Kamuuliza wamegombana kivipi? Akaniambia, lakini wacha nikuambie, lakini usipige nduru. Sasa kwenda sasa nikamwambia tangulia kwanza ni ndio nikufuate. Sasa kumfuata kufika pale mzee naye ameketi. Sasa karibia karibu kuangalia, kumkaribia hapa amejishutu, naye mama amelala na tumbo.
Inadaiwa Julius Kimore ambaye ni afisa wa upelelezi katika kaunti ya Taita Taveta alifika nyumbani mapema akiwa mchangamfu, hali ambayo si kawaida kwake.
Shangaa mzee ongeleshange mtu hata salamu. Jana nilishtuka. Na sikuwa naona ugomvi, mzee alikuwa anaishi hapa. Sasa mzee alikuwa anaenda kazi zake, baada kitu ya miezi miwili, mwezi mmoja ndio anaonekana.
OCPD wa Kasarani ambaye alizuru eneo la tukio amethibitisha mauaji hayo.
Alipiga mama risasi na akajipiga mwenyewe. Is a police officer Wa cheo cha constable.
Wawili hao walikuwa na watoto watatu, wawili wakiwa nyumbani wakati wa tukio, mmoja alikuwa shuleni. Uchunguzi umeanzishwa kuhusu kisa hicho. Mary Kilobi, KTN Leo.
Mwanamke mmoja amekamatwa katika kijiji cha Kitongo Marani huko Kisii kwa tuhuma za kumuua mama mkwe kwa kumkata kwa panga. Inasemekana kuwa Trufena Kwamboka mwenye umri wa miaka 25 alimuua mama mkwe wake kwa sababu ya uji. Trufena anadaiwa kukasirishwa na jinsi marehemu alivyomnyima mtoto wake uji, mbali na kuwa aliwapa watoto wengine katika boma hilo. Baada ya kugombana kwa muda, Trufena Kwamboka ambaye alikuwa na hasira alichukua panga na kumkatakata mwenda zake mwenye umri wa miaka 60. Marehemu aliaga dunia alipofikishwa katika hospitali ya Kisii Level 5. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa Marani Benjamin Kimwele alisema kuwa visa kama hivyo vinaendelea kuongezeka Marani na akawaomba wananchi wakome kuchukua sheria mikononi mwao.
The son's wife, and at the end of the day, she drew a panga and slashed the wife or the mother-in-law several times. She was picked here to hospital, and on reaching at the hospital, she was confirmed dead.
Ati tata yako nakubwa panapikana na mtoto yake. Yeye iko mzima? Hapana, mgonjwa, mgonjwa zaidi, karibu kubwa. Ndio niliingilia kukuja kuona. Sasa nilipata nyumba pekee.
Kwingineko, mali ya thamani isiyojulikana imeharibiwa katika fujo zilizojiri baina ya mmiliki wa kampuni ya ujenzi ya Nyoro na vijana katika eneo la Mihango huko Utawala. Vijana hao wakivamia na kuharibu mali ya kampuni hiyo baada ya kudaiwa kuwa mmiliki wa kampuni hiyo alihusika katika kuzibomoa nyumba zao. Kampuni hiyo na kundi hilo la vijana wako na kesi kotini kuhusu umiliki wa ekari 25 za ardhi katika eneo hilo.
Vijana kutoka kundi la Bamako walizua rabsha katika mtaa wa Mihango na kuchoma mali ya kampuni ya ujenzi ya Nyoro eneo hilo la Utawala. Nyumba za wafanyikazi na hata magari ya kampuni hiyo hayakusazwa katika purukushani hiyo. Wanadai kuwa mmiliki wa kampuni hiyo alizibomoa nyumba zao usiku wa kuamkia leo katika kile wanachokitaja kama njia ya kuwafurusha.
Kwanza tulikuwa hapa na hapa ndio tumekuwa tangu Nyoro, na hii construction yake ameanza kuextend, anakuja ana encroach kwa pati yetu.
Bamahu Development Group owns this land by the virtue of having documents.
Mmiliki huyo Nyoro Njoroge pamoja na vijana hawa Bamako wanaopakana wamekuwa na mzozo baina yao kuhusu kipande cha ardhi cha ekari 25 zinazotumiwa kwa sasa na vijana hao.
About the land, you got document, and that title is a freehold.
We had previously gotten a court order to evict Bamahu Group from the land, 6826/4. And then Bamahu went to court. They brought another order to say they should remain in the said parcel of land.
Polisi waliitwa kuingilia kati na kusimamisha rabsha hizo. Nyoro naye akijaribu kujikinga dhidi ya vijana hao, japo mmiliki huyo anadai kuwa kamwe hajahusika na ubomozi huo. Agnes Penda, KTN Leo.
Matokeo ya hivi punde yameonyesha kuzorota kwa jinsi maafisa wa polisi wanavyotuliza hali panapokuwa na fujo. Sasa Wakenya wamezua maswali kuhusu ni hatua gani maafisa wa polisi wanapaswa kuchukua panapokuwa na fujo. Na je, kama Mkenya unafahamu haki zako haswa polisi wanapotaka kukukamata kama mshukiwa? Ndio maswala ambayo Francis Mtalaki ameyavalia njuga hii leo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ndio imekuwa desturi pindi tu maafisa wa polisi wanapohitajika kutuliza ghasia au maandamano. Itoa machozi katikati mwa jiji bila ya kujali haki za wasiokuwa na hatia. Wanaojipata mikononi kwa bahati mbaya nao pia kupewa kichapo cha mbwa.
Ni vitendo vya kinyama ambavyo vimefanya idara ya polisi kumulikwa na kulaumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu. Itakumbukwa kwamba hata baada ya machafuko ya ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, idara ya polisi ilikuwa miongoni mwa idara za serikali zilizoangaziwa kwenye ripoti za wanaharakati wa haki za binadamu, hasa ile ya Philip Alston iliyowalaumu polisi kwa mauaji ya kiholela na matumizi ya nguvu kupita kiasi. Lakini licha ya hatua zilizopigwa katika kutekeleza mageuzi katika idara hiyo, picha kama hizi bado zinashuhudiwa. Tizama kwa mfano jamaa huyu, japo anaonekana kusalimu amri, maafisa hawa wanachukulia hamnazo na kumpa kichapo. Hawa nao ni wafanyabiashara ambao pia hawajasazwa. Hapa kwa mfano, mfanyabiashara huyu analazimishwa kuwapa maji maafisa hawa. Kumbuka hajavunja sheria yoyote, na hivyo kuibua swali, je, ni mbinu ipi inayopaswa kutumiwa kukabiliana na ghasia au maandamano?
Tafadhali naomba niongee na wewe, niongee na wewe. Tafadhali naomba niongee na wewe, na mimi ni police officer, na unamwonyesha wewe ni police officer.
Na je, huenda matukio kama haya ndio husababisha baadhi ya Wakenya kuwageukia maafisa wa polisi kama njia ya kulipiza kisasi? Na je, hali hii ndio imewafanya wengi kupoteza imani na idara hiyo?
Huyu askari namba yake ya kazi. Huyu askari ni nani? Ako based pahali gani? Railway station, Central Police ama wapi?
Wakati wote wa utumishi wangu katika jeshi la Kenya Polisi.
Huku idara ya polisi ikijivunia mageuzi kadhaa kutokana na katiba mpya, ni dhahiri kwamba matukio kama haya ni lazima yashughulikiwe kikamilifu endapo serikali inapania kubadilisha sura ya idara hii na yenye inakubalika na umma kwa ujumla. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Tukielekea Eldoret sasa, pombe haramu imekuwa donda sugu humu nchini na kuangamiza wengi, lakini kwa OCS wa eneo la Kapsoya mjini Eldoret, Albert Kipchumba amepata mbinu ya kuwakamata wagema na walevi wa pombe hii. Yeye hufanya mazoezi ya mbio ili kuweza kufurushana na wagema wanaosemekana kuwa na uwezo wa kukimbia kwa kasi ili kuhepa mikono ya sheria. Saida Swale anatulia mengi kuhusu jinsi anavyojiandaa kwa kazi hiyo.
Akiwa amevalia sare zake alfajiri ya saa 11 anafanya mazoezi. Huenda ukamdhania kuwa mwanariadha kutokana na ari yake, ila huyu ni OCS wa kituo cha polisi cha Kapsoya eneo la Eldoret, Albert Kipchumba. Sababu zake za kunyosha viungo sio za kawaida.
Walevi si walevi wa kawaida, ni wale walevi walikuwa wanakimbia zamani, wengine wako na jinsi ya mbio, so kupata hawa ni ngumu, inahitaji mazoezi.
Imekuwa hali ya pwagu kupata pwaguzi. Watengenezaji wa pombe haramu kutoka eneo hilo huonekana kuwashinda nguvu maafisa wa usalama, lakini kwa Albert amejihami na mbinu ya kukimbizana nao.
OCS wa Munyaka ametuweza. Akisikia penye kuko na pombe, wamama hawalali na wapumu.
Kando na kuwakamata watengenezaji hao wa pombe haramu, yeye huwatafutia mbinu mbadala ya kujikimu na baadaye kuhusika katika kurekebisha tabia zao kupitia nyumba za ibada kama vile kanisa.
Pea wamama pesa ya kazi, ndio maana tutapiga chang'aa. Mkitupea pesa tutafanya kazi, lakini msipopea bado tunaendelea kupiga chang'aa.
Ilikuwa ni baada ya kila wiki unapata ya kwamba kuna mazishi ya vijana wanne, vijana watatu, lakini wakati OCS aliingia tu tukakaa chini na tukakubaliana ya kwamba pombe itakuwa ni hadithi area hii.
Licha ya kuwa ameifanya kazi ya kuwa afisa kwa miaka 19, anakiri kuwa changamoto zingalipo, haswa donda sugu la pombe haramu, pombe inayowaangamiza wengi na kuwa na madhara mengi zaidi.
Challenges kwa wale watu ambao wanakunywa pombe, familia zao vile zimeharibiwa, watoto hawasomi, wanaona aibu, baba akiwa mlevi, wakikosa malezi mazuri. Nimejitolea na wenzangu, tumefanya kazi mzuri.
Japo ni mbinu inayomtoa kijasho chembamba, kwa Albert Kipchumba yuko radhi kupambana na matumizi ya pombe haramu katika eneo la Kapsoya na viunga vyake. Saida Swaleh, KTN Leo.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia, usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi katika muda usio mrefu, lakini kama ilivyo ada, tupate kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo tunaangazia neno muhibu. Maana yake ni mpenzi. Mfano katika sentensi, afisa yule alimuua kwa kumpiga risasi muhibu wake kufuatia mzozo wa kinyumbani. Wanasiasa mjini Mombasa wameendelea kukashifu serikali kuu wakisema imeshindwa kudumisha usalama, hivyo kuchangia kwa mauaji ya watu, huku biashara nyingi zikiathirika na uchumi kudidimia. Wametishia kuandaa maandamano kushinikiza kuondolewa kwa wakuu wa usalama. Wakati huo huo, wito umetolewa kwa wanasiasa Mombasa kuungana. John Juma anaarifu.
Viongozi hao wamekariri kukasirishwa na mauaji ya makomara ya watu mjini Mombasa na visa vinginevyo vya ukosefu wa usalama ambavyo vimesambaratisha uchumi wa Mombasa.
Sisi hata asubuhi kutoka una wasiwasi, maendeleo gani yatapatikana katika sehemu hizo?
Wameongeza kuwa watashinikiza wakuu wote wa usalama Mombasa waondolewe.
Tutaanza kuandamana kwa wingi kushindikiza muondoleo wakubwa nyote mliokuwa hapa, nyote mwende. Na siku hiyo hatutajali tear gas, hatutajali lolote, kwa sababu ni haki yetu na ni haki ya serikali kutulinda sisi.
Wamesikitikia hali ya viongozi katika serikali kuu kunyoosha vidole vya lawama kwa chama cha ODM badala ya kukabili changamoto iliyopo.
Wewe rais mzima weza zungumza kama Marwa, wewe na yeye kuna tofauti gani? Yule asema ni ODM, wewe asema kuuliwa watu Lamu ni ukabila.
Mjini Mombasa, watalii watatu raia wa Urusi, Ujerumani na Uganda, wafanyabiashara matajiri, viongozi wa dini na raia ni baadhi tu ya wale wameuliwa kwa kupigwa risasi, hali ambayo imezidi kuogofya watalii na wananchi.
Sisi tumetembea tukisema tunataka uchumi wa masaa 24. Leo Mombasa hakutembeleki.
Katika kuziba nyufa zinazojitokeza miongoni mwao, hawakuchelea kuwarai wenzao wanaofikiriwa kutokuwa na ukuruba wa karibu weka tofauti zao kando.
Ndugu yangu Abdulswamad awache kuwa na kichwa kikubwa na kibri, lazima ashikane na wenzake. He is not special.
Na imani kibri cha Mwenyezi Mungu hawezi kubeba yeye. Kwa hivyo tunamtaka wakati mwingine aje hapa tukae pamoja.
Come back home. This is home. That is not home. Home is here. Bezimba ni rafiki yake mzee Mwahima, tutamtuma na yeye mwambie Mwahima naye to come back home.
Kadhi mkuu na viongozi wengine wa dini wakisisitiza umuhimu wa kufanya kazi pamoja kwa manufaa ya jamii.
Iwe kwa njia mzuri, isiwe kuteta, isiwe kutukanana, isiwe kushambuliana, isiwe kukejeliana na kadhalika.
Swala la mihadarati halikuepukika.
Masala ya kula miraa Ijumaa na Jumamosi ni lazima tuwachane nayo, na ningependa hata kama tutaweza miraa isiingie hapa Mombasa kama itawezekana.
Wito unaojitokeza bayana ni kwamba viongozi wanashinikiza kuwepo kwa umoja na ushirikiano baina yao na pia kati yao na serikali kuu ili kuendeleza maendeleo na kufanyia wananchi kazi. John Juma, KTN, Mombasa.
Timu ya taifa Harambee Stars inajiandaa kwa mchuano wa marudiano wa kufuzu kwa kombe la barani dhidi ya Lesotho, huku wakufunzi wakijishika tama kuhusiana na kuwepo kwa mshambulizi Dennis Oliech. Baadhi ya vilabu vya Uropa havitaki kuruhusu wachezaji wake katika mchuano huu kutokana na kutokuwa katika kalenda ya FIFA. Hassan Juma na taarifa zaidi.
Timu ya taifa Harambee Stars ya mlima wa kukwea dhidi ya Lesotho ni lazima ishinde kwa mabao mawili na zaidi baada ya kulazwa na Lesotho mkondo wa kwanza ugenini. Victor Wanyama na McDonald Mariga wako nchini, japo wakufunzi wanaomba dua kwamba mshambulizi Dennis Oliech kuwepo kuhimili dau hili. Kando na hayo, kiungo wa kati anachezea Genk ya Ubelgiji Ayub Timbe amedokeza kwamba mashabiki wasishikwe na kiwewe.
Team iko fit, lakini what I think tuna need a little more time together.
Peter Opio anachezea ligi ya Finland, Alan Wanga wa Al Merrikh na Teddy Akumu wote wanatarajiwa nchini kabla ya kesho. Wapinzani wa Harambee Stars Lesotho wanatarajiwa nchini Alhamisi kwa mchuano huo wa wikendi. Hassan Juma, KTN Michezo.
Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua kutazama taarifa za KTN Leo. Pia kesho ni siku, tukutane panapo majaliwa. Naitwa Mashirima Kapombe, usiku mwema.